Kumbuka mwaka 2022 ndipo nilipofanikiwa kufahamiana na kiongozi hapa. Nilifahamiana naye kule Mbezi Mwisho, ukumbi wa QB Lodge, ambapo walikuwa na semina. Mimi nilikuja kama mpiga picha pale, lakini wakati wa kupiga picha nilijifunza vitu vingi sana na nikaona ukubwa wa hii biashara. Niliwaona hawa viongozi wakiwa ni viongozi ambao wako makini, wanawasapoti watu, wanawafundisha na wanaonyesha namna gani unaweza ukafanikiwa kwenye biashara. Lakini kitu ambacho nilikuwa nasikia ni kwamba kwenye hii biashara unaweza ukashinda safari, ukashinda gari, lakini nashukuru ni vitu ambavyo baada ya kuanza biashara nilianza kuviona, na kiongozi wangu hapa, baada ya kufahamiana naye wakati anafanya kazi, nilikuja kuviona vitu vingi sana kwake. Kitu cha kwanza alishinda safari mwaka 2023, naona, lakini bahati nzuri tena amefanikiwa kushinda gari ambayo hiyo gari tulikuwa bado hatujaiona, lakini leo hii kama unavyoiona chuma hii hapa, kiongozi huyu hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawana imani kama mimi, ukweli ni kwamba inawezekana, na nikupongeze sana kiongozi kwa ulioyafanya ni makubwa sana mpaka leo hii tunaiona hii gari.
Asante mkuu, asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa kweli Mungu ni mwema. Unaweza ukasema neno lolote kwa yule ambaye haamini kupitia hii biashara kwamba anaweza akapata gari.
Mimi cha kusema ni kuwa wakati mimi nimejiunga 2020 mwezi wa 11 tarehe 28 niliona kiongozi Dr. Ibrahim Fred Chenza alikuja na gari yake Range Rover nyekundu, wakasema amepata kutokea BF Suma. Haikuwa rahisi sana kuamini. Mwezi mmoja baadaye kukawa na sherehe ya safari na magari, nikaenda nikakuta watu wengine pia wameshinda magari. Haikuwa rahisi sana kuelewa. Sasa unajua maisha yetu tunayokuwa tunaishi maisha ya ufukara mwingi, umaskini wa kutosha. Tunaona baba zetu tu yani vitu vya thamani wanavyokuwa na vya usafiri ni baiskeli na vitu. Kwa mwaka 2021 ukawa mwaka wa kujifunza. Mwaka 2021 nikahudhuria sherehe zingine tena pale Arusha, nikaona watu wengine wameshinda. Baada ya kuona kuna watu wengine wameshinda tofauti na wale walioshinda mwaka jana, na wa mwaka jana pia kuna walioshinda pale, imani ilikuja kubwa sana. Ndio nikajisemea 2021 mwezi wa 12 nikaweka malengo, nikaanza kuyafanyia kazi 2022, 2023 nikashinda. Hii hapa gari.
Chuma hii hapa.
Kitu ambacho naweza kusema tu ni kuwa haikuchukui gharama yoyote kufanikiwa, inakuchukua kuamini katika Mungu, kujiamini wewe, kuweka jitihada na kuweka muda tu. Baada ya hapo mafanikio ni hakika. Kama kule mbeleni wapo waliofanikiwa, manake na sisi tunaweza kufanikiwa zaidi.
Nina swali moja hapo kiongozi, imekuchukua muda gani mpaka kufanikiwa kuipata hii gari toka uanze biashara?
Asante kiongozi. Ndio, tangu kuanza biashara mpaka kuipata ni miaka 3.
Hongera sana. Na ni gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 35, si ndio hivyo kiongozi?
Asante sana. Hii gari ina zaidi ya milioni 35.
Ndio. Ehe. Kwa hiyo ni gari ambayo umeweza kuipata ndani ya miaka 3 tu.
Ndio, mitatu tu.
Kiukweli nilikuwa najiuliza ni biashara gani naweza nikafanya ndani ya miaka 3 nikaweza kumiliki usafiri kama huu. Sikuiona, ila kupitia hii biashara nimeweza kuamini.
Mimi bahati nzuri kiongozi, nimefanya kazi Kariakoo kule nikiwa mwajiriwa.
Ndio. Ndio.
Nimeona watu wana biashara za zaidi ya milioni 300, 400, lakini wanateseka kumiliki vyombo vya usafiri kiasi wanaamua kuuza.
Ndio. Okay.
Wanateseka kumanage biashara zao, sio rahisi sana. BF Suma ni biashara ya pekee ya tofauti ambayo inakupa thamani kwa wakati utakaoamua na kufanya kazi. Asante sana mkuu.
Nashukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Amina, karibu sana.
Asante sana.